Nataka kuambia huyu jamaa huyu deputy IG. Huyu jamaa anaitwa Lagat. Nataka kuambia Lagat, najua uko na uwezo wa kuniua na uko na uwezo wa kuua Mkenya yote, but hatutaruhusu kudhulumu maaskari. Hatutaruhusu Lagat kula pesa ya wanaaskari ya Chan. We cannot allow you, Mheshimiwa Lagat. We cannot allow you. Lipa askari 11 million hautakula, Lagat. Najua uko na uwezo wa kuua kila mtu. But huwezi kututishia. Huwezi kutishia askari. Maaskari wanasuffer. How comes mtu mmoja anapewa pesa milioni 11, then Lagat anachukua pesa ya maskari kwa sababu yeye ni deputy IG? We cannot allow you, Mheshimiwa Lagat. Mimi ninakuheshimu, wewe ni mkuu, wewe ni deputy mkubwa wa polisi, lakini pesa ya maskari utaleta, ndugu zangu, hayo haitawezekana. 215 hiyo ni pesa ya mtu mmoja, then unachukua 10,000 unapea 105 unaingiza kwa mfuko wako. Kwani unafikiri sisi mafala kiasi gani? Hiyo pesa sio yako, ni pesa ya mawazazi wetu, au maskari ni ndugu zetu, au maskari ni baba zetu, au maskari ni sister zetu, au maskari bwana ni wajomba wetu. Lazima Lagat deputy IG alete pesa ya maskari. Fanya vile unafanya bwana, mkipenda mpatie na mimi, but lazima askari apate haki yake bwana. Mwache kutumia askari vibaya, mwache kutumia askari vibaya. A politician anatumia askari vibaya, then mkubwa wa polisi pia anatumia askari vibaya. Kwani askari ni slave? Kwani askari wetu ni wa slave hawa Kenya? Maskari ni slave? Mnataka askari wakule nini? Mnataka kwenda wapi? Kama mtaki, mnapenda pesa, wekeni bibi zetu, bibi zenu na watoto wenu. Kama mnataka pesa zigali, weka bibi zenu na watoto wenu wafanye hiyo kazi maskari wanafanya. Huwezi bebeba askari 24, 28 days. Pesa imetolewa, pesa iko, pesa imetolewa kwa Chan. Then a deputy IG Mheshimiwa Lagat, our man, sasa anajitokeza kudhulumu askari. Mheshimiwa Lagat, najua hata kama wewe ndio mbingu tutakukosoa. Hata kama wewe ndio Kenya tutakukosoa na hiyo Kenya yako. Biwott alikuwa na wao watu, alizikwa na kilo 15 alienda. My friend, hao ndio walikuwa total man, watu wa kupatia watu kina Robert huko, wale wote waliuliwa, walienda na regime kina nani, kina Biwott. But we cannot allow DIG Mheshimiwa Lagat kudhulumu askari. Askari wanaumia. Ukipata askari ndugu yako, yani unashindwa jinsi utamuomba chochote. Ndugu yako ako kazi, mimi sina kazi, niko juu ya mawe na bado ananiomba. Nani askari ndugu yangu? Mimi siko kazi, askari yako kazi anangoja salary na bado ananiomba mimi mwenye niko juu ya mawe kwa sababu ya Lagat. Nataka kuambia Lagat, ndugu yangu, najua wewe ni rafiki ya Ruto. Sasa hivi mnaona Kenya ni yenu. Fanyeni vyovyote, mnaweza kutufanyia vile mnataka, lakini ushuru ya Mkenya ambayo inafaa kulipa askari, ndugu yangu utaleta hii ukuli 11 million ukuli Lagat. Utakula tu kama umetuua sisi wote na maaskari wetu. Askari amewekewa sheria mbaya. Askari hawezi jitetea. Askari hawezi goma. Askari hawezi nungunika. Askari amewekwa, hata kama kitu ni mbaya ni kokombo, askari hawezi lalamika. Askari amepelekwa kwa kazi ya serikali, askari anapewa maji. Maji na mkate askari. Really? Then Ruto anataka alindwe. Askari moja anapewa biscuit the whole day. Baba, we cannot allow Lagat. Hata kama wewe ndio bingu, wewe ndio Kenya, but 11 million letter. Lipa askari wetu. Lipa askari pesa zao. Pesa imetoka, pesa ipo, wacha kutumia askari vizuri. Uwezi mtu ambaye anakula 90,000 unapewa 7,500. For what benefit? Kwani wewe ndio uko na njaa ya pesa, sisi hatuna njaa? Mtu anakula 215 unapewa 10,000. Kwani wewe ndio uko na njaa ya pesa, sisi hatuna njaa? Bwana DIG, mimi ninakuheshimu ndugu yangu, but tendea maskari zetu haki mheshimiwa. Tendea askari haki. Askari wa Kenya wanasuffer. Askari wa Kenya wanasumbuka. Askari wa Kenya wako na pressure. Askari wa Kenya wako na depression kwa sababu viongozi wao. Watu kama DIG Lagat, watu kama Koome na wengineo. Bwana, fanyeni askari haki bwana. Fanyeni askari haki. Enda hata kwa kituo cha polisi, gari ya askari hadi gari inaenda left na mguu ina nini, kichwa inaangalia left, na ni gari ya polisi inafanya patrol. Gari inasukumwa ndiye ngurume.
Ndugu yangu, muone mnafanyia askari dhuluma. Then mnataka askari alinde Kenya wapi? Ah, haitawezekana. Bwana DIG, hata kama wewe ndio bingu, wewe ndio nani, tunakuambia kama Wakenya ni sisi tumekuajiri. Wewe hujatuajiri. Wewe ni mfanyakazi wetu. Na kama wewe ni bingu, wewe mwenye amekuajiri. Sisi ndio tumekuajiri. Utuue sisi kama Kenya. Tuone mahali utapata mshahara. Bwana, heshimu wa Kenya, Mheshimiwa Lagat. Hii mambo yako ya kona kona wachana nayo. Toa mtu haki yake. Bwana, hii naambia Wakenya. Wakati umefika, wacha kuogopa. Huyu mtu atakuua, akimaliza kukuua, yeye pia kifo yake inasongea karibu. Usio mtu asikuhusie uoga. So long as hujatukana mtu, hujaingiza familia yake, bwana, wacha huyu mtu anataka kuua atuue kwa tutatetea askari. Askari ana bwana, askari anateseka, askari ya Kenya bwana. Enda hata yani gari ya askari inaangalia pande ile. Gari ya askari. Gari mkosa haina mafuta, gari yenyewe haina kioo. Gari yenyewe iko imefungwa tu na kamba. Hiyo ni gari ya askari. Hapana. Hapana, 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 Lagat hapana. Hapana Lagat. Hiyo tu na pesa iko tunapewa wanariadha. Kwani hao wanariadha ni muhimu kushinda maskari wetu? Mwanasiasa anakula milioni 1, polisi anakula 40 million, 40,000. Really? Nataka kuambia Lagat, wewe ni rafiki ya Ruto wa jadi, tena chanda na pete. Hiyo hatuwezi pinga. But maskari wetu, nyinyi pia msitumike kutuua. Tunawatetea kwa sababu sheria imewafunga. Ni wakati wenu nyinyi pia, wakati unatetea nyinyi pia mboycott. Hamwezi dhulumiwa na mtu mmoja. Kwani Wakenya watapata haki? Angalia serikali, wanajeshi wameondolewa chakula ya ile ambayo ilikuwa subsidy ya chakula. Polisi pesa imetoka ya CHAN, pia Lagat inaweka kwa mfuko. Kwani Mheshimiwa Lagat, wewe ndio uko na haja ya pesa ama ndugu zetu polisi? Wewe pia umepewa silaha, usikufe kwa sababu mtu mmoja. Wacha kuwa na depression bwana. Hatuwezi ndugu zangu, hatuwezi. Hii kama ni nani atauua, tuue tu, lakini maskari wetu 11 million pesa ya CHAN, my friend Lagat, unaleta hii, unaleta upende usipende, uruke juu, wewe ndio, hata kama wewe ndio hewa utaleta 11 million. We cannot allow you to intimidate our fellow brothers. Hatuwezi kubali. Mandugu zetu wanateseka kwa sababu mtu mmoja. Sasa ukikuwa IG, si maskari watakuwa wanaenda bila mshahara? Kama sasa ndio huko deputy na pesa inatoka uleti. Sasa ukikuwa IG, si maskari watafanya bila salary? Ndugu zangu, maskari, mimi naambia kwamba wakati ni sasa. Sheria najua sheria ni yenu ni mbaya, ya kwamba wewe huwezi lalamika, huwezi goma, lakini mimi kama mjukuu nitawatetea until the last minute. Hiyo siwezi ruhusu maskari mwenzangu kuteseka. Jambo la mwisho.